Sufa ni sehemu ambayo Mtume aliandaa mwisho wa msikiti, nyuma ya msikiti, kuwalea na kuwatunza masahaba waliokuwa na hali mbaya ya kiuchumi na waliokuwa wageni katika maeneo ya Madina na waliokuwa hawana ndugu na waliofukuzwa makwao. Kuna wengine walipokubali Uislamu makabila yao yaliwatenga, familia zikawatenga, wakafukuzwa kazi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaandaa eneo nyuma ya msikiti, sio nje kabisa, nyuma ya msikiti. Lile eneo maarufu mpaka leo linaitwa Sufa. Siku za karibuni, miaka ya 200 iliyopita, lilibadilishwa jina, inaitwa Dikkatul Aghawat, na limetanuliwa na mtu mmoja anaitwa Walid ibn Abdul Malik. Aliliandaa uzuri sana. Hiyo limekuwa ni kumbukumbu la Waislamu ambao walikuwa wanapitia wakati mgumu wa uchumi. Kwa hivyo isije ikatokea mtu sasa hivi uchumi wake ukanepa ukamsumbua, ikawa ni sababu ya yeye kuanza kuwa mtu muovu, ama kuhama dini ya Kiislamu kuhamia imani zingine, ama kuwa mtu wa haramu, tapeli. Hapana, sio maisha ya kwanza, wewe sio wa kwanza na wala sio wa mwisho. Wameishi sada as-sahaba, wameishi watu maashraf, watu wakubwa watukufu ambao aya zimeshuka zinawazungumzia maisha yao. Itakuwaje wewe ndugu yangu? Huo ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Na tuliwaambia siku ile kwamba hawa masahaba pamoja na hali mbaya iliyowakuta ya uchumi, kwa mfano tu kuweka vizuri kumbukumbu, katika masahaba waliokuwa naishi pale alikuwepo sahaba anaitwa Abu Huraira. Abu Huraira mabwana, ma min mimbar wala darsa wala wa'di wala julus wala hilqat alilm illa wa yunqal hadithu anhu. Abu Huraira ukimzungumza, hakuna khatibu kwenye mimbar, ama shekhe anatoa mawaidha, ama wanafunzi wanasomeshwa madarasani, ama sehemu yoyote kwenye shughuli ya dini anazungumzwa Mungu na Mtumi, sidhani kama shekhe anaweza akamaliza darsa yake bila kunukuu hadithi ya Abu Huraira. Mara chache sana hutokea, mara nyingi Abu Huraira, Abu Huraira, Abu Huraira. Huyu alikuwa sio mtajiri wala hakuwa sio mtu mwenye familia labda ya kitukufu. Aliishi Sufa miaka yake mitatu aliyoishi na Mtume Madina, aliishi Sufa. Sufa dikkat al-aghwat. Sufa maana yake almustadhall, makana almustadhall, ni sehemu ambayo imetiwa kivuli tu jua lisiwapate wale watu, lakini huku chini pako wazi. Walikuwa wanaishi masahaba 300 mpaka 400. Abu Huraira anatokea Yemen, anatoka Yemen, hapa Yemen hapa, anaitwa Abdurrahmani Ad-Daus am Ad-Dusi. Amefuata dini Madina, hana pa kukaa, hana ndugu. Na anasema siku moja Abu Huraira, wallahi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siku moja umeswali watu kama hivi swala ya dhuhuri kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ana njaa, anasema kuntu yani dhi makhmasa, nilikuwa na njaa kali sana, ashaddu jua, njaa kali sana, sijala muda mrefu sana. Nimeswali pale na waangalia waumini wengine pale, kila mtu ana furaha, umechangamka. Mimi hali yangu taabani, nakaribia kudondoka, kizunguzungu cha njaa. Sasa nikaona kwa sababu hatujafundishwa kuombaomba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna aya imeshuka kwa ajili yao, lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi, la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf. Wale mafakiri, Mungu anasema walioko kwa Mtume wamejitoa kwa ajili ya dini, wanatumikia Uislamu. Maskini wanashindwa hata kusafiri, hawana biashara za kutoka, hawana kazi, hawana ajira, wako na Mtume, wanamlinda Mtume, wanasikiza darasa za Mtume. Hawa watu matajiri wakiwaangalia wanasema wale bana si wana maisha mazuri, ndio maana hawafanyi kazi. Wale bana wanafanya shughuli msikitini sio sababu wanakula sadaka. Wale sio, yani kama vile hata sisi mashekhe watu wanavyotuona wanajua kwamba ni watu wanakula sadaka. Kuna matajiri labda anamlipa mtu mshahara, kuna mtu sijui Mwarabu gani huko labda anatoa, yani vitu vya kudhania dhania. Yahsabuhumul jahilu aghniya. Watu wajinga huwa wanadhania mtu ukifanya shughuli msikitini basi kuna watu wanakupa fedha, ama wewe umeshajitosheleza, huna shida, au hata hawa wazee wanaohudumia misikiti, mtu anaweza akawa anamuona kila mwaka yupo hapa, anajua kuna Waarabu wanampa fedha.
Au kuna watu matajiri wanamletea fadha. Lau ungejua maisha ya nyuma ya huyu mtu, wallahi, na ukawa na yaqeen na imani, usingeweza kula chakula chako nyumbani bila kujua huyu amekula nini. Usingevaa nguo 5, 6, 7 bila kujua huyu anapataje nguo. Usingefanya mambo yako kwa sababu hakuna chochote, ila kwa sababu ya wewe imani yako bado dhaifu, unamdhania kwamba amejitosheleza. Haya yalikuwa yanatokea kwa maswahaba radhiyallahu anhu. Sasa siku moja Abu Huraira anaona watu wanatoka wanaondoka, akaona ajiulizishe. Yeye mwenyewe anasema atasaalu an Abi Bakari haulan aya, nikaona nimuulize Abu Bakari kuhusu aya ili akiniangalia vizuri na akiniangalia nini, anaweza akaniambia bwana, basi twende nyumbani ukale, tumeongea sana, tumefanyaje. Anasema nilimuuliza Abu Bakari kuhusu aya, akanijibu, afu akasema aya, inshallah unakuwa hivi. Ikaniumiza sana, hii njaa leo itakuwaje? Nikamfuata Umar, nikamzungumzisha aya kwa huku namwangalia, niangalie vizuri labda nahisi kitu. Lakini tumemaliza kuongea aya, akaondoka. Akamfuata Uthman. Yani hawakugundua kama huyu bwana anajiulizisha. So unajua kuna ile mtu anaweza kujichekesha chekesha kwa mtu. Au unamsifia sifia kama mzee Juma anaweza kusema ah, wewe wallahi nyewe siku hizi nyewe ndio mabosi wetu. Wanajichekesha ile. Mtu anasema ah, babu inshallah basi nawe kaangalie chai, kaangalie vocha. Sasa kuna wakati fulani mtu anaweza kujisemesha maneno yale, wala mtu atafikiria sema ah, shekhe wallahi mshahara wenyewe unatosha shekhe, hali ni mbaya, uchumi wa siku hizi, na yeye anaongeza matatizo yake. Abu Huraira anawaambia maswahaba, wanaongea wanajibu majibu, anaondoka. Hatimaye akapita Mtume, maana Mtume alikuwa mbele kabisa na yeye amemaliza anapita. Akamwona wala hakumsemesha, akamwona tu akasema, ah, Abu Huraira vipi bwana, mbona umekaa mnyonge mnyonge? Akamwambia bwana, ya Rasulullah, hali zetu tunazojua sisi watu wa Sufa kule, leo si hali, leo hali ni mbaya zaidi kuliko jana, kuliko juzi. Akamwambia basi tufuatane twende nyumbani, kama kuna chochote basi tutapata, kama hakuna basi inshallah tena Mungu ataleta inshallah. Abu Huraira akasema nikachangamka na mimi nikaona ni labda kuna salama. Tumekwenda mpaka ndani kwa Mtume. Unajua Mtume nyumba yake imepakana na msikiti. Yaani kama hivi, yani chumbani ni huku kwa Mtume. Hivi yani ukuta huu hapa msikiti, huku ni ndani kwa Mtume. Kwa hiyo umekata tu kona umeingia, wakaingia kwenye kimoja ya chumba cha wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akauliza, jamani kuna chochote labda hapa? Wakamwambia ndio, kuna kata ya maziwa. Yaani kuna kibuyu cha maziwa kimeletwa. Akauliza kimetoka wapi? Maana Mtume ana kawaida hali sadaka. Yaani Mtume maisha yake yote hali sadaka wala hali zaka. Yeye Mtume anakula zawadi. Ukileta kitu kimwambia Mtume hii ni sadaka, anaichukua anawapa watu wa Sufa kule na mafukara wengine na watu wenye shida mbalimbali. Ukileta bana hii ni zaka, Mtume anaichukua anawagawia watu wa Sufa na watu wenye shida mbalimbali Waislamu. Ukisema Mtume hii ni zawadi yako, anachukua anawapa wake zake, wanaandaa wanakula. Mtume hali sadaka. Wala kwa sababu sadaka ni uchafu. Sadaka huwa ni uchafu, ni madhambi ya mtu. Kwa hiyo Mtume hali kitu kichafu, hali uchafu wa mtu. Sadaka, ukisikia sadaka shekhi, maana yake ni dhambi za mtu, anatakasa mali yake ama anatakasa mwili wake. Qad aflaha man tazakka, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha, man zakkaha. Amefaulu sana mtu mwenye kuisafisha mali yake na uchafu wa haramu, mambo ya hapa na ghushi na nini, ama mwili wake. Mtume hali uchafu. Kwa hiyo alipoingia kule, Mtume akauliza maziwa haya yamekuja kwa mpango gani? Akaambiwa hadiyata ya Rasulullah, ni zawadi umeletewa. Akaambia okay, sawa. Sasa Abu Huraira, tumeletewa zawadi, mimi na wewe tulikuwa hatujui, tumekuja huku ndo tumekuta zawadi ya maziwa. Wewe una njaa, hata mimi nina njaa, lakini tusiwasahau wenzetu kule Sufa kuna wengi. Kama umesema wewe una hali mbaya, hata watu wa kule na wenyewe wana hali mbaya. Kwa hiyo kawachukue wale na wenyewe waje tushirikiane. Abu Huraira, maelezo yako kwenye sema tena mimi yani wale tena waje hapo, mimi tapata kweli hapo majitu karibia 300 kwa kibuyu ka hivi, tapata tena mimi ndani ya njaa yote. Anasema niliondoka kwa unyonge, nikaenda mpaka kule kwa jamani, ya jamaa halumu ya duukum rasul, jamani njooni mtume anawaiteni. Watu akaondoka, wakafika mpaka pale ndani. Walipofika pale, mtume alikuwa na kawaida, yani yeye hawi wa kwanza kwenye chakula, yeye anakuwa wa mwisho kabisa. Lakini pia kwa sababu Abu Huraira ndio waliokutana nayo yale maziwa, na yeye akamwambia sasa wewe na mimi tutakula mwisho kabisa.
Kwa sababu sisi tumewaita hawa. Halafu wewe sasa ndio usimamie kuwapa kibuyu hicho watu, unakuwa unampa huyu, akimaliza unachukua unampa mwingine. Wewe usimamie hilo zoezi mpaka mwisho. Akiishia wanne watano ameshinda basi, lakini sisi tumewaita wale tuwakirimu kwanza, tusianze tena sisi. Inaonekana kama tutakuwa tumewaita kuja kuwanyerusha. Kuna Kiswahili kinaitwa kunyerusha, yani kama vile kuwatiatia hamu tu. Sasa sisi tuwe wa mwisho, isije kaonekana sisi tumewaita ili waje watuone tunavyokula. La, hiyo tena ikamshangaza. Yani nimeenda kuwaita alafu tena mimi ndio wa mwisho, lakini mimi ndio nishike na kile kibuyu ya kuwa nawanywesha na wapa mmoja mmoja mpaka mwisho. Anasema basi wallahi nikawa ninampa mmoja anakunywa mpaka anasema nimeshiba. Nampa wa pili, nasema hivi ataachia kweli huyu? Anasema nimeshiba. Nampa wa tatu, mpaka nikashangaa maziwa yamekuwaje leo? Kila mtu anakunywa mpaka anashiba, anaondoka, anakunywa anashiba, anaondoka. Anasema wallahi safu nzima za waliokuwepo walikunywa wote mpaka wa mwisho. Yalipobakia mwisho, Mtume akanambia laqad baqiya li walak fa ana wa ant. Akasema wewe, yamebakia maziwa sasa haya yaliyobaki, kama ni mengi kama dogo, ya kwako na mimi, sasa tukae tunywe. Anza wewe. Mtume nianze, akasema anza wewe. Anasema nilikunywa, nikanywa, nikimaliza namwambia Mtume haya, anasema endelea, endelea, kunywa tena, kunywa tena. Na kunywa na kufa, sharabtu thumma sharabtu wa idha intahaitu u'ti rasul fayaqulu taqaddam taqaddam, zid zid, endelea endelea endelea, ongeza ongeza. Nikanywa mpaka tumbo likabamba likajaa. Nikamwambia Mtume sasa imetosha, sina pa kuyaweka tena maziwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalla alayhi, akachukua yale maziwa akamalizia kunywa na yakabaki. Mabwana, haya ni katika maajabu na matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na aliyafanya haya hadharani mbele ya masahaba, watu wa Sufa wale. Kwa hiyo hicho kisa ni maarufu sana kwa Abu Huraira, kilimuongezea imani sana na kilimtoa kwenye udhaifu wa imani kwenda kwenye a'la al-yaqin, kwenye yaqini ya hali ya juu kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa basi, wakati hali ya masahaba baadhi yao ikiwa ndio hiyo hali taabani, tukamleta mbele yenu aghna al-aghniya fi ahdi as-sahaba ash-shakir billah, tukamleta sahaba tajiri, tajiri kwa maana ya tajiri wakati wa masahaba, sahaba ambayo alichukua umaarufu kwa kutoa sadaka, sahaba ambaye alifanya vitu ambavyo baadhi ya matajiri mpaka dunia itaondoka hawajawahi kufanya. Alihudumia umma, na hili ni darsa kwa sisi ambao tuna nafasi, wasikia sana, una biashara kako, una ajira yako na nini, kwa sababu ma naqasa malu min sadaqa, Mtume anasema mali haipungui kwa kutoa sadaka. Wewe ukiona mtu amefirisika, basi ujue kuna makando kando mengine, sio kwa kutoa sadaka. Haiwezekani utoe sadaka kwa ajili ya Mungu pia, haiwezekani. Ukimwona mtu amefirisika, ameishiwa mali, basi muulizeni vizuri, asije akasingizia sadaka. Kuna makando kando yake mengine anajua mwenyewe aliyofanya yeye na Mungu wake wanajuana, lakini sio kwa kutoa sadaka. Huyu ndo alikuwa mfano, anaitwa Abdurrahman ibn Auf. Nilimgusia kidogo juzi. Huyu ni sahaba ambaye ana rekodi. Kwanza ameshawahi kuishi Afrika. Ni katika wale maswahaba 80 waliohamia Habash, Ethiopia hapa Addis Ababa. Wale maswahaba kama mnasikia wa kwanza kuhama kabla hawajahamia Yathrib Madina, walihamia Afrika, Habash, Uhebeshi hapa Ethiopia, ambapo sisi kwa hapa Tanzania tunapita Afrika Mashariki na Kati. Ni jirani, yani ni katika zoni yetu hii. Aliishi hapa Abdurrahman bin Auf, na rekodi yake ya pili akahamia Madina. Na huyu ameishi miaka 75 katika umri wake. Aliishi mpaka akawa, na alikuwa mrefu, alipinda kabisa, alikuwa na kibiongo hivi. Alikuwa mrefu sana, kwa hiyo alifikia hatua mpaka akapinda akawa anaenda ameinamia chini kwa sababu ya urefu. Na watu warefu wengi wanakuwa hivyo. Akirefuka sana, ima anauogopa urefu, wanaita kibiongo, ama akizeeka anapinda zaidi. Kwa hiyo aliishi miaka 75. Katika miaka 75, miaka 45 aliishi ndani ya Uislamu. Na alikuwa ni mdogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam biashir, kwa miaka 10. Yani Mtume amezaliwa mwaka wa tembo.
Yeye amezaliwa mwaka wa 10 tangu matengo. Kwa hiyo alikuwa anazidiwa na Mtume miaka 10 ya umri wake. Na huyu bwana ni ukoo wa Mtume kama tulivyozungumza, wanakutana katika ujombani na Mtume kwa Bani Zuhri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam mama yake anaitwa Amina binti Wahab Bani Zuhri Az-Zuhriya. Kwa hiyo ni ujombani kwa Mtume katika familia yake yule bwana. Na alikuwa min sada Quraish, ni katika watu wakubwa mazito wa Kiquraish. Ana rekodi zake za kipekee yake. Miongoni mwa rekodi ya Abdurrahman ibn Auf, aliwahi kumswalisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kawaida ni jambo kubwa sana, yani kumsalisha Mtume ambaye yeye ndio imamul umma. Mtume alipata dharura wakati wa sala ya asubuhi, sala ya alfajri, karibia swala inakimiwa, Mtume akapata dharura ya kwenda msalani. Kwenda msalani na kujitoharisha na kurudi kuchukua udhu mpaka kufika. Maswahaba alishawafundisha Mtume kwamba swala ikifika iswaliwe kwa muda wake. Kwa hiyo wakaona kwa mzunguko huu Mtume anaweza kuwa amepata dharura ya tumbo labda linamchafuka, tukakawia mpaka kipindi kikapita ule muda wake mzuri. Wakaona wasali. Nani ataswalisha? Abdurrahman ibn Auf katika watu wakubwa wa mbele pale, akatangulizwa kuswalisha. Mtume karudi rakaa ya pili. Kama mimi leo nimeswali rakaa mbili nyuma, nimechelewa, nimekuta rakaa mbili zimekamilika, nimeswali mbili. Mtume alikuta rakaa moja tayari, akafika rakaa ya pili ya swala ya subhi, akaunga. Wameswali, anatoa salamu kulia kushoto, wanageuka, wanamwona Mtume ameinuka, anakamilisha rakaa moja iliyobaki. Watu wote wakasema la haula wala quwwata. Sasa leo kembembe, yani tumeswali, kumbe Mtume alikuwa na yeye, kumbe bado yupo katika mazingira ya kuwahi swala na amechelewa rakaa moja. Kwa hiyo haraka zetu sisi zimepelekea Mtume amechelewa rakaa moja ndani ya jamaa. Hii itakuwaje? Watu wote wakaingia huzuni kubwa sana. Walipomaliza wakamfuata Mtume, kama ulivyoona, tunaomba radhi, hatukutarajia, hakuwa nia yetu. Akasema kuna nini? Akasema unaona tumeswali, wewe hujafika, hatimaye umechelewa rakaa moja. Akasema hapana, mko sahihi, mko safi kabisa, tena nameona kama mmefaulu, maana yake mmejua umuhimu wa swala. Swala ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yangu mimi. Sisi wote tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukifika muda wa swala hakuna anayeweza kuzuia tena. Mimi siwezi kuzuia, huwezi kunisubiri. Ndio maana tunasikiaga watu maimamu wale waadilifu wanakuambia, jamani, mimi nikiwa sipo swala iendelee, mimi nikichelewa swala iendelee. Sio kwamba labda ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifundisha na tukio likamkuta mwenyewe. Katika maswahaba waliomswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Abdurrahman ibn Auf na Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakr alisalisha mwishoni kabisa, Mtume alikuwa mgonjwa, aliswalisha kwa dharura ya ugonjwa wa Mtume, lakini huyu alisalisha kwa dharura tu, Mtume ametoka amechelewa kidogo, wakaswali na Mtume akaipasisha swala kwamba wako sawa na mambo yawe wamefaulu, kwa sababu swala inaswaliwa kwa muda wake, haiwezi kahamishwa kwenye muda wake kwa kumsubiri mtu. Siku hizi tunaona baadhi ya hafla anaweza kuwa mheshimiwa na yeye anatakiwa waje, basi watu wasema subirini subirini bwana, subirini, anakuja mheshimiwa, subiri, tuone haraka swala ina muda mrefu. Watu wanatetea kwamba mradi fulani mpaka afike. Mimi nishafika kwenye hadhara hizo, anaweza kuwa labda ni shekhe wa wilaya, sijui shekhe wa mkoa, au kiongozi wa serikali, au sijui nani nani. Basi watu watakuwa pale wanapangwa pangwa, subiri subiri subiri, kuna dakika, subiri kama dakika 5 inshallah tunaswali. Sawa. Basi watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakufanya hivyo, muda wa swala umefika tunaswali, akifika na yeye ataswali. Kwa sababu sio kama sisi kuswali ndio tunaifunga swala yote. Haifungwi, inabakia ipo. Akifika na yeye ataswali. Mtume ameswali rakaa moja kwa kuinuka peke yake. Abdurrahman kaswalisha swala ya alfajiri rakaa 4. Yaani maana yake Mtume alikuwa kwenye mazingira yale yale. Walikuwa naye tena, alikuwa kwenye vita vya Tabuk, ambaye Mtume ndio amiri jeshi. Kwa hiyo ndio mkuu kabisa wa majeshi pale. Lakini muda umefika wa swala asubuhi, mkichelewa asubuhi jua litachomoza. Kwa hiyo ameswali Mtume, kumbe naye amewahi rakaa moja. Huyu ni Abdurrahman ibn Auf ameswalisha swala. Abdurrahman ibn Auf mwisho kabisa, na kuna vitu vingi vya kusema, lakini kuna qissatul Marida, Marid, kuna kisa Damar. Damari ni tukio ambalo lilitokea Madina mwaka mmoja, lilitokea njaa kali sana wakati Mtume ameshafariki. Abdurrahman ni mfanyabiashara maarufu na mkubwa.
Akaandaa kafila. Kafila kwa lugha ya Kiarabu ni msafara wa wanyama wenye kubeba mizigo ya biashara au mizigo ya mali. Yule bwana alikwenda Sham na kafila, yani na msafara wa wanyama 700, 700 farasi ama ngamia. Akafika kule akapakia chakula, sukari, michele, ngano, tende, sijui unga, ghasia, akapakia kila kilichohitajika katika matumizi ya binadamu, mpaka nguo, kofia, sijui vitu gani nini, vyote akapakia, msafara mkubwa, ngamia 700 na sijui farasi wangapi, msafara mkubwa. Wanasema wenyewe ulipoingia ule msafara mjini Madina, watu wakaanza kusikia kama tetemeko, yani ardhi inatetemeka juu kwa wale wanyama wanavyotembea gi, watu wanatetemeka. Watu wengine mtaa waliopita, kama wanapita labda Kazima, wanapita mitaa kama hii labda ya Boma na nini, watu nyumba zinatikisika, kuna nini? Bi Aisha akamtuma Juwairia msaidizi wake, akamwambia hebu kaangalie kuna nini leo, kuna tetemeko hapa. Alipotoka bana, anaona msafara, anauliza msafara wa nini? Anaambia msafara wa Abdurrahmani umetoka Sham, ameingiza bidhaa mjini. Waliposikia baadhi ya wafanyabiashara matajiri wa mjini wakamfuata, wakamwambia Abdurrahman, wewe umepata bahati, mzigo wako umewahi kuingia. Sisi mizigo yetu bado haijaingia, imechelewa, kama vile bandarini pale kwamba sisi meli zetu bado. Sasa tunaomba utuuzie sisi hii biashara yako kwa faida ya mara mbili ile ambayo ungefanya mwenyewe. Yaani kwa mfano labda unauza samaki umeingiza, ukiuza shilingi 1000 unakuwa umepata faida shilingi 200. Sisi tunaomba utuuzie kwa 1200. Yaani tunakupa na faida ya mara mbili ile uliyotakiwa upate. Alafu sisi tuuze tufanye biashara zetu hapa mjini. Wewe si umeingiza kama jumla, sisi tuingize tuuze rejareja. Akasema hapana, hiyo haitoshi. Wakapanda, tunakupa faida mara tatu. Akasema haitoshi. Wakapanda faida mara nne, mpaka wakafika faida mara saba. Yaani kama faida yako ilikuwa ni 100, sisi tunakupa 700 juu yake. Sisi utupe mzigo tufanye biashara. Matajiri wa mjini pale. Akasema hapana, bal hunaka man kafani bi'ashr, mimi naye mtu ambaye ananunua kwa kupata faida mara 10. Yaani nitapata faida mara 10 yake. Nyie 700 haitoshi. Walipomuuliza nani, akasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah kamathal habba ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Akasema mimi nimeleta ni sadaka. Akawaita watu wote maskini wa mjini. Mwaka wa njaa huo shekhe, akawagawia kila mtu kwa maelezo ya masahaba wenyewe. Wanasema walichukua watu mwenye kuchukua sukari, ngano, tende, wasika sana, nguo, unga, sio ghasia nini, mambo yote wanasema walitumia mwaka mzima bila kuemea sokoni. Kawagawia watu, wametumia hapa, si wanakujaga watu wanagawa siku mwezi wa Ramadhani kilo moja sijui ya sukari, ngano, sembe, twambi, alkhasiri, huwa na nini tena ingine ile mchele sijui na mafuta. Watu wanachukua, alhamdulillah, Mungu awajaze kheri, wanafanya jambo zuri, si ndio? Wanafanya jambo zuri, ni katika miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu sana kuyafanya katika Ramadhani na hata nje ya Ramadhani. Sasa mfano wa huyo, yeye alitoa kwa watu kula mwaka mzima, na sio mtu mmoja, mji mzima wa Madina. Watu walichukua maskini wanakula kila siku mwaka mzima. Huyo ni Abdurrahman ibn Auf, tajiri wa ajabu. Alipokufa huyu bwana, wake zake, alikuwa na wake wanne, walirithi. Tulipiga hesabu kwa fedha alizowaachia thumni, kwa sababu alikuwa na watoto, thumni waliorithi wake zake wakaigawana ni sawasawa na sasa hivi milioni 107. Yaani kila mke, bi mkubwa milioni 107 kwa hela ya sasa, bi mdogo milioni 107, wa katikati watatu, wa mwisho wa nne milioni 107 kwa fedha ya sasa. Wakati anakufa, hiyo ilikuwa ni mirathi kwa wake zake kama thumni yao. Ukiacha watoto wake umerithi, mali alizozitoa sadaka Waislamu, alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Mwenyezi radhiyallahu anhu wa arda, Mwenyezi Mungu amuiradhi sahaba huyu ambaye ni mfano wa masahaba waliokuwa wamejitoa kwa mali. Ametoa mali yake sana, nafsi, amepigana Badri, amepigana Uhudi, amepigana ghazawati zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alizofika na alizoshiriki. Kwa hiyo mali katoa, kwa nafsi pia kajitolea, lakini kwa elimu pia amejitoa kwa elimu, kwa sababu alikuwa na elimu. Kwa muda pia amejitoa kwa muda, Lakini wakati wa Mtume amekufa, Mtume alikufa baada ya hija kama siku 80. Mwaka wa pili yake, mwaka wa pili wakati wa ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn Khattab, wake wa Mtume walitamani wakafanya hija tena, wakamuomba idhini Umar ibn Khattab, tunaomba anna hujja, tunaomba ruhusa Amir al-Mu'minin twende hija. Akaangalia nani wa kuwapeleka hija hapa wake wa Mtume, akamchagua Uthman ibn Affan, akamchagua Abdurrahman ibn Aufi, akasema nyie mtakuwa mnasimamia msafara wa wake wa Mtume waende wakafanya ibada ya haji. Aliaminiwa kuwasimamia wake wa Mtume kwa huduma, kwa matumizi na mpaka kuwasimamia kiibada, kuwapeleka Makka kilomita 350. 350 anawasafirisha kwa misafara yake, yani kwa wanyama wake na kwa gharama zake, wakaenda wakafanya haji na akawasimamia na mpaka akawarudisha nyumbani, na akawa ndio anawatunza wake wa Mtume mpaka wanakufa, na anawahemelea mpaka maemezi ya nje ya utaratibu. Yani anaweza akawapelekea chakula alafu akamwambia jamani, leo hamtokula, leo mtakwenda kula sehemu nyingine, anawapeleka pahala pengine. Abdurrahman ibn Auf. Ya jamaa, ndugu zangu, tumesikia matajiri wengi mjini, tumewasikia watu maarufu, wasanii, wacheza mipira na watu wangapi, na tunatamani sana kuwaiga, tuwaige kwenye yale mazuri, lakini tuna watu sahihi zaidi wa kuwaiga, nao ni masahaba radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema wa sunnati khulafai rashidin addu alaiha bin nawajid. Mabwana Waislamu, mnafunga, mnasoma Qur'ani, mnaswali, mnatoa sadaka, mnafanya mambo mengi sana, lakini hakikisheni mnawaiga masahaba, maisha yao, swala zao, walivyokuwa wanatoa sadaka, walivyoishi kwenye jamii, walivyojitoa. Hayo maisha ndiyo mafanikio. Tunawaiga watu wa kawaida wengi sana, tunawaacha watu sahihi wa kuwaiga. Na kuna hadithi ambayo baadhi wanasema sio sahihi, ni dhaifu. Mtume anasema bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum, yoyote katika masahaba mkimfuata mtaongoka. Inshallah kesho tutamalizia kumjua sahaba huyu na tutawaletea sahaba mwingine kujifunza namna walivyoishi masahaba baina yao na jinsi walivyoishi chini ya maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili ukitoka kwenye Ramadhani uwe na watu wa kuwaiga. Ukitaka kutoa unajua wapo waliotoa. Ukitaka kujizuia jambo ujue kuna waliojizuia. Ukitaka kuishi na watu unajua masahaba waliishije. Ukitaka kila kitu unakiona, sio wewe wa kwanza, usije ukaona umeonewa. Kuna watu wamefanya wakiwa matajiri, wamefanya wakiwa maskini, wamefanya wakiwa na vyeo, wamefanya wakiwa maarufu. Wewe huna chochote ambacho unapoteza. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.